Baba, tunasema asante kwa ajili ya neema ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya siku nyingine ambapo tunakaa kwenye uwepo wako kwa ajili ya kujifunza. Lakini wewe upo ambaye utaenda kulithibitisha neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nikiamini, amen. Amen. Unaweza kuketi hapo ulipo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena. Leo naendelea na somo letu la ardhi, ambapo wiki ijayo tutakuwa tuna special maombezi kwenye eneo. Na kama ambavyo tulisema itakuwa ni Jumatano na Alhamisi. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa Jumatano na Alhamisi. Na nilikuwa nafundisha namna ambavyo ardhi inaweza ikakupokea ama ikakukataa. Na tulijifunza mambo mengi sana. Ila leo nitakufundisha namna ambavyo hiyo ardhi inaweza ikaleta madhara kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu ambacho ni hatari sana kama nguvu za giza ambazo zimejiattach au zinafanya kazi kupitia ardhi. Zinaweza zikakuacha ukaenda kanisani, zinaweza zikakuacha ukafunga, zinaweza zikakuacha ukawa muombaji mzuri sana, ila usipofanikiwa kuziondoa inakuwa ni ngumu sana. Fungua Biblia yako kitabu cha Ufunuo. Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 13. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 13. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 13. Biblia inasema, na unaposoma hichi kitabu cha Ufunuo, kitabu chote cha Ufunuo ni maono aliyoyaona Yohana akiwa gerezani. Kwa vyote ambavyo anavisema ni maono na alivyoyatafsiri hayo maono. Anasema mstari wa 13, na pajua ukaapo, sema ukaapo. Nataka ukishike sana hicho kitu. Anasema na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Tarudia tena. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu. Sema shahidi wangu. Mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Yohana anaona maono, na akiona maono anaanza kuyaelezea hayo maono. Na kitu cha ajabu ambacho anakiona, anaona kuna watu wanaishi, lakini sehemu ambayo hao watu wanaishi kwenye ile ardhi, mahali wakaapo, Biblia inasema kwenye ile ardhi, Biblia inasema palikuwa kuna kiti cha enzi cha nani? Cha Shetani. Anasema nisikilizeni, hamjui kuna kitu ambacho mwilini hamwezi kukiona, ila nikiwaangalia kuna shida kubwa sana naiona.
Na hiyo shida ninayoiona ni kwa sababu ya eneo ambalo nyinyi mnakaa. Nikiangalia hilo eneo, mimi Yohana kwa macho ya kiroho ninaona kuna kiti cha enzi cha shetani. Sasa anapozungumzia kiti cha enzi anazungumzia nini? Anapozungumzia kiti cha enzi anazungumzia mamlaka ya shetani. Kwa hiyo kwa lugha rahisi anawaambia, sikilizeni, hapo mlipo, though mmejenga nyumba, though mnafanya biashara, lakini chini kwenye hiyo ardhi kuna mamlaka ya nguvu za giza isiyokuwa ya kawaida. Kuna nguvu za giza zisizokuwa za kawaida. Alafu kilichonishangaza, anaendelea anasema, hata katika siku za Antipa shahidi wangu. Anazungumzia kwenye lile eneo kulikuwa kuna mtu anaitwa Antipa. Antipa. Na sifa za huyo Antipa anasema alikuwa shahidi wake, alikuwa ni shahidi wa Mungu. Kama ingekuwa leo Antipa angekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameokoka. Anasema siku hizo za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yohana kitu anachotaka wakione sio tu kwamba hapo anapokaa kuna mamlaka kubwa ya nguvu za giza, ila anazungumza zaidi, anasema kuna mamlaka nyingine ya mauti. Na hiyo mauti, kwa sababu ya hiyo authority, iliweza kumfanya mtu anaitwa Antipa akafa. Na anatuelezea sifa za Antipa. Hasemi Antipa alikuwa jambazi. No, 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 no. Anasema huyo Antipa alikuwa ni mtu anayejua, anafuata na anatii sheria za Mungu. Lakini pamoja na kwamba Antipa alikuwa anajua, anatii na anafuata sheria za Mungu, lakini kwa sababu alipokuwa anakaa Antipa kwenye hiyo ardhi ilikuwa ni sehemu ambapo kuna kiti cha enzi cha shetani. Swali ninalotaka kuuliza, unawezekana ukawa unashangaa waliwezaje kukaa? Kikawaida walikuwa hawaoni kama kuna shida kwenye lile eneo, ila walikuwa wanaona matokeo kwenye lile eneo. Na yamkini kifo cha Antipa kilikuwa ni kifo kama vifo vingine physically. Yaani kifo kilipotokea kilikuwa kifo kama kifo kingine. Yamkini labda aligongwa na gari, yamkini alianguka akaumia, madaktari wakasema, lakini akafa. Lakini Yohana anasema no, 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 no. Sababu ya kufa kwa Antipa kwa sababu kuna mamlaka iliyoko kwenye ardhi. Nilipokuwa Moshi Jumapili, kabla sijamaliza semina, kuna watu ambao mtumishi wa hilo kanisa ni mtoto wangu kiroho, akaniambia anahitaji uonane na hawa watu, kesi zao ni kubwa na ngumu. Kwa nikaongea na mtu mmoja, ni mama, akaniambia mwanangu nina shida. Akaniambia nina mtoto wangu wa kiume, na huyo mtoto wangu wa kiume na mtoto mmoja tu, na huyo mtoto wa kiume niliye naye amepoteza watoto watatu. Mke wake kila akishika ujauzito, kitaratibu zetu mama akishika ujauzito anatakiwa kuja kwa wakwe, ajifungulie kwa wakwe. Kwa hiyo huyo mama, huyo mkwe wangu alipopata ujauzito amekaa, ilipofika miezi 9 kasoro ikabidi aje nyumbani kwangu. Na mimi nilikuwa nafurahi kwa sababu na mtoto mmoja tu wa kiume. Kwa nilikuwa natamani sana niwe na mjukuu.
Anasema alipofika nyumbani kwake baada ya wiki mbili, yule binti mke wa mtoto wake wa kiume akagundua mtoto ndani hachezi. Akagundua mtoto ndani ametulia, hachezi. Akashtuka, akamweleza mamake. Mamake akashtuka, wakakimbia hospitalini, wakagundua mtoto amefariki. Miaka 3 iliyopita. Kwa ikabidi ifanyike process ya kumtoa yule mtoto. Alipomtoa yule mtoto akarudi Dar es Salaam. Akashika ujauzito wa pili. Aliposhika ujauzito wa pili akaenda tena kwa mama mkwe. The same scenario, kile kilichotokea wiki ya pili kabla, akagundua mtoto mapigo ya hakuna tena huku ndani. Wameenda hospitali wakasema amefariki. Yule mama ambaye amefiwa na mtoto akajisikia uchungu sana. Alivyorudi Dar es Salaam, wenzake wakamshawishi, wakamwambia twende kwa mganga. Akakubali, akaenda kwa mganga. Usimlaumu sana, kuna sehemu shida ikifika mtu anakuwa hana namna. Na ndio maana yasipopatikanika kanisani hawa watu watayatafuta kwingine. Ndio maana lazima ifike sehemu kanisa liwe na uwezo wa kuleta majibu kwa watoto wa Mungu. Tukiwalaumu hatuwasaidii. Wakamshawishi, akaenda kwa mganga. Alivyoenda kwa mganga, mganga akamwambia shida ni mama mkwe wako. Huo utajiri alionao alianza kumla mumewe, na ili aweze kuendelea amekula mtoto wako wa kwanza na amekula mtoto wako wa pili. Unaweza kuelewa hasira za binti juu ya nani? Ya mama mkwe. Akapewa dawa, akazindikwa. Alivyozindikwa akaambiwa sasa hivi ukishika ujauzito, hata ukienda kwa mama mkwe, mama mkwe akitaka kula huyo mtoto ataondoka yeye. Amekaa baada ya muda akashika ujauzito. Lakini kipindi hicho maneno yakaanza kusambaa kwa ndugu kwamba mama mkwe ni nani? Mchawi. Mama mkwe ni muombaji sana. Kila wakimsema vibaya anafunga na kuomba. Lakini sio tu maneno kwa ndugu, maneno yakaanza kusambaa na mtaani kwamba kuomba kwake ni kwa sababu anajisafisha, ila amekula mumewe na ametafuna watoto wawili. Unajua kuna vitu kisingiziwa unaweza kuvumilia, lakini hamna kitu ambacho ni kibaya. Unafiwa na mume wako, unafiwa na watoto uliokuwa unawasubiria wajukuu, alafu bado wanaelezea kwamba chanzo chake ni wewe. Lakini mama kana anamlilia Mungu akimwamini. Mtoto aliposhika ujauzito mara ya tatu akaenda. Alipoenda, kabla ya wiki tatu, mtoto yule binti akapoteza tena mtoto pamoja na kuzindikwa. Yule mama akaumia sana, na yule binti akuvumilia, akamueleza machoni kwamba mama, nimekuvumilia vya kutosha kwa uchawi huo, ama zako ama. Akaondoka. Kwa hiyo mimi naenda Moshi, ni kama hilo tukio limetokea kama wiki 3 au 4 zilizopita. Kwa hiyo ninaenda naongea na mama. Mama amekaa kwenye kiti dakika 2, dakika 3, mama analia, hasemi chochote. Ana uchungu usiokuwa wa kawaida. Sasa kwa sababu alikuwa analia, kila akitaka kuongea anashindwa. So I have to ask Holy Spirit, Roho Mtakatifu, kuna shida gani kwa huyu mama?
Roho Mtakatifu akazungumza nami kabla mama hajasema. Akaniambia kuna nguvu ambayo wanapambana nayo na hawajui. Roho Mtakatifu akaniambia muulize mama wiki ya kwanza kabla hajanunua kiwanja nini kilitokea. Kwa nikasubiri mama karudi, nikamuuliza swali la kwanza. Nikamuuliza, mama, ilikuwaje wakati unanunua hichi kiwanja? Nataka unielezee ile wiki ya kwanza wakati unanunua kiwanja. Akasema aliyekuwa ananiuzia aliniambia nije kununua, lakini siku nilipofika ye hakuwepo. Akaniambia nisubiri wiki moja afu atanileta tena kwenye plot. Baada ya wiki akaniuzia na nikachukua hicho kiwanja. Lakini kwenye hiyo ardhi hakuna mmea wowote nikipanda unaota. Sasa nikamuuliza Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu akanifunulia. Wakati naongea na mama, nikaona kaburi, nikaona na msalaba. Nikamuuliza kwenye hilo eneo kuna mtu ambaye kuzikwa? Akaniambia hapana. Akaniambia lakini kuna kitu jirani alitaka kuniambia lakini hakunimalizia, ngoja namfahamu. Hapo hapo akampigia simu. Akamuuliza kwenye ile ardhi kuna mtu? Akasema yes, kuna siku nilitaka kuambia lakini sikupata nafasi. Kabla haujahamia kile kiwanja kilikuwa kina ugomvi kati ya kaka mkubwa na kaka mdogo. Walipokuwa wanagombana, mmoja wa yule kaka akafiwa na mtoto wake. Alipofiwa na mtoto wake akasema, kwa sababu ya ugomvi wa hichi kiwanja ninazika kwenye hichi kiwanja, na kwa sababu ninazika kwenye hichi kiwanja hakuna mtu atakaye kuja kukaa, na hata wewe kaka, mimi nakiacha kiwanja lakini hakuna atakaye kaa. Kwa akazika. Kwa ile mauti kakaa juu ya ile kiwanja. Yule kaka akajaribu kupanda vitu pale, ikawa haiendi. Akaona kwa mziki huu bora na mimi nifanyaje? Niuze. Alichokifanya, kwa sababu kalikuwa ni kakaburi cha mtoto mdogo, akakasawazisha. Kwa hiyo mama akaja akanunua kiwanja. Akiwa amenunua hicho kiwanja, chini ya hicho kiwanja kuna laana imetamkwa, lakini kuna mwili wa mtoto mdogo umezikwa. Nikamwambia funga macho mama, tuombe. Sijaanza tu kuomba, nguvu za giza zimefumuka. Nauliza nini kina nani? Anasema sisi ni roho ya mauti. Tumefunga biashara ya mama, tumemuondoa mume wake, na kila wakati sisi ndo tunahusika kuondoa wale watoto. Kwa sikumwombea yule mama, nikamwambia scenario yako ni lazima tudili na udongo, lazima tudili na ardhi. Nikidili tu na haya mapepo, baada ya kuondoka hapa, kwa sababu yana huo uhalali, yatarudi. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anasema sikilizeni, hapo ambapo mmekaa kuna kiti cha enzi cha Ibilisi, na hicho kiti kilishawahi kuleta mauti ya mtu anaitwa Antipa. Kwa hiyo kumbe kuna vita tunapigana nazo, na hata hao ambao tunadhani ni maadui sio maadui. Kitu ambacho nilikifanya nikamwambia mama, leta mikono yako tuombe rehema, Mungu amrehemu mkwe wako kwa kukusemea haya maneno mabaya. Maana haya machozi yako, hasira ya Mungu ikiwaka juu yake itakuwa ni hatari sana. Kwa nikaomba naye nikamsia aweze kusamehe. Nikitaja tu jina anasema hapana, siwezi kusamehe. Maumivu yaliyoko ndani. Lakini vita wanaopigana, huyo mtoto wake, vita anaopigana sio ya halisi. Kuna kitu ambacho kimefanyika katika ulimwengu wa roho. Sasa pata picha, wewe ndio umepata mafao yako. Unasema hili eneo napiga frame 15 za biashara. Nakwambia unaweza ukashangaa watoto wako ndio wananunua tu kukutia moyo. Unaweza kuona hata Mungu akuthamini. Lakini kumbe chini ya hiyo ardhi kuna shida. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana wiki iliyopita nikasema tunapoenda kufanya maombi haya, kama unaweza kuagiza udongo wa nyumbani, njoo nao. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kuagiza, njoo nao. Kwa sababu tutakapokuwa tuna udongo, manake tuko kwenye hiyo ardhi. Na tutakachosema juu ya hiyo ardhi, ardhi itaenda kurespond. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele kidogo, amen. Kwa hiyo mama imebidi nimuombe achukue udongo alafu anifuate Dar es Salaam. Ratiba yangu ilikuwa ngumu sana. Sasa kwenye hii tatizo la ardhi kuna maeneo mengine, kuna vita zingine tunatakiwa kupigana na kuna vita zingine tunatakiwa kuziacha. Vita ya ardhi, kuna vita zingine tunatakiwa kupigana na vita zingine tunatakiwa kuziacha. Kitabu cha Mwanzo, andika mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, kwa habari za Abraham. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako. Sema nchi yako. Manake anazungumzia ardhi aliyokuwepo, na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mungu anamwambia Abraham, toka kwenye hiyo nchi, nina jambo kubwa sana la kufanya na wewe. Ninataka kubadili historia ya maisha yako. Lakini nikiangalia hiyo ardhi uliopo, hilo eneo lilopo, hata nikiachia baraka zangu hakuna kitakachotokea. Kwa jambo moja ambalo ninataka kwako Abraham, wewe kubali kutoka, haujui na ila mimi nitakuonyesha pa kwenda. Na nikikuonyesha pa kwenda, ukishatoka nitakufanya kuwa taifa kubwa, na baraka zangu nitaenda kuziachia. Swali la kujiuliza, huyo ni Mungu, kwa nini asiachie baraka pale pale? Kwa nini asiachie baraka pale pale? Manake Mungu alijua kwamba kwenye hiyo ardhi kuna miungu ambayo inaabudiwa, na misingi ya hiyo ardhi, chochote ambacho angeweza kukiweka kwa Abraham, kuna possibility kubwa sana hicho kitu kingeharibika. Ndio maana wakati mwingine kwenye ardhi uliopo, inawezekana shida sio kupata hela, ila shida ni kutunza hela. Na huwa nawaambia watu, hakuna kifungo kibaya kama shetani akakuruhusu hela zikaingia kwenye maisha yako. Kwa sababu hela zikiwa zinaingia haikushtui, ila utakuja kugundua pamoja na kwamba hela zinaingia, lakini hakuna unachofanya. Na hiyo inakufanya usishtuke. Watu ambao hela haingii kabisa ni rahisi sana kushtuka. Lakini mtu ambaye hela inaingia lakini inatoka, anakuwa na mipango mingi kabla hela haijafika. Lakini hela ikifika hakuna anachotekeleza. Ni ngumu sana kushtuka. Mungu akamwambia Abraham, toka, toka. Na kwa sababu hichi kitu nataka kufanya ni generational, usitoke wewe mwenyewe, toka wewe na ndugu zako. Nikiwa chuo mwaka wa kwanza, tulikuwa tunapanga vyumba nje. Kwa hiyo nimepata lile boom langu, Kaenda sehemu, huyo baba ana nyumba kaifanya kama hostel, vyumba kama 6 hivi. Kwa nikataka kulipia chumba kimoja. Sasa wakati niko pale, kijana mmoja akaniambia yeye ametoka kuhama pale. Akaniambia, "Se, yaani hiyo nyumba unajua kwa nini hivyo vyumba viko wazi?" Nikamwambia sijui. Akaniambia hiyo nyumba ukilala usiku unakabwa isivyokuwa kawaida. Akaniambia lakini inakusaidia kama unataka wewe unasoma usiku utakuwa ulali. Sasa nilikuwa na share na wenzangu watatu. Kwa niliposikia ile habari, wale wenzangu wakasema Biblia inasema tutampinga adui naye atafanyaje? Atatukimbia. Nikakaa nikatafakari, hela ya kwangu, ninaenda kukaa sehemu ambayo natakiwa kukabwa, nitaanza kupambana na uchawi ambao haunihusu. Nikasema hapana. Nikamwambia sasa nyie mna imani kubwa, ninaomba niwaache hapa. Nikaenda nyumba nyingine ya jirani nikapanga. Baada ya mwezi, chuoni kuna utaratibu wa watu kubebana. Mmewahi kusikia? Wameacha chumba chao kwa sababu wamelipia kwa miezi 6. Wanaomba, wanaomba, wanakabwa, wanakabwa. Sasa sio kwamba Yesu hana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukajiingiza kwenye himaya yake ukiwa una taarifa na hauna neno la Bwana juu ya hicho kitu. Kwa kuna vita zingine tunazishinda kwa kuzikimbia. Yusufu alipopata habari kwamba Yesu anatakiwa kuuawa, walifanyaje? Walikimbia. Usifikiri Yusufu alikuwa hajui kuomba. Alikimbia. Kwa muda ule ushindi ulikuwa ni kwenye kukimbia. Ndio maana Yesu alipokuwa mkubwa, alipopata habari kwamba mfalme anamtafuta, hakukimbia. Jina la Bwana libarikiwe. Mama yake na Musa alipopata habari kwamba Farao anataka kuua watoto wa kiume, alimuingiza mtoto kwenye mtumbwi akamkimbiza. Na ndio ukawa ushindi wa Musa kuwa hai. Mungu anamwambia Abraham, toka, toka, toka kwenye hiyo nchi. Ndio maana kuna vitu vingine, kuna ardhi zingine tutaenda kumsihi Mungu na tutazikomboa. Bwana Yesu asifiwe. Na tutazikomboa. Lakini ninajua siku hiyo ya maombi kuna wengine ndani yako utasikia kabisa, hii vita sio ya kwako. Wewe umekodisha shamba. Unaongea na mtu Dar es Salaam, kakodisha shamba. Kila akienda kulima hilo shamba, nyuki wanakuja wanamng'ata. Yaani inakuwa tafrani. Shamba ukodi ulipe. Na kuna mashamba mengine bado na nyuki wa kung'ata. Afu ufunge tatu kavu. Kweli? Kambe tafuta shamba jingine. Maanake hapo kuna kitu. Ungekuwa umenunua hiyo ardhi. Unajua ukinunua ardhi unakuwa na mamlaka nayo katika ulimwengu wa roho. You become the owner even spiritually. Ndio maana unaweza ukatengeneza madhabahu. Ndio maana hata wewe uliokoka ukanunua ardhi, ukatengeneza madhabahu ya Mungu kwenye hiyo ardhi, mchawi akija anapata shida. Mchawi akinunua anapata shida. Kwa sababu kwenye ile ardhi kunakuwa ni lango. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekufundisha habari ya lango. Yohana anasema kwenye eneo ni sehemu ya kiti cha enzi ya Ibilisi. Pia kuna maeneo ya ardhi physical kabisa ambayo pia ni malango ya mbinguni. Yakobo alipokuwa anatembea akafika sehemu akachoka. Alipochoka akalala, akapitiwa na usingizi. Biblia inasema akiwa amelala kwenye lile eneo, ghafla akaona kuna ngazi.
Alafu kuna malaika wanapanda na kufanyaje? Na kushuka. Alipoamka akasema, ninashangaa sikujua mahali hapa panatisha kama nini. Sikujua kwamba hapa ni lango la mbinguni. Ni sehemu ya kawaida kabisa, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho ni lango la mbinguni. Kama kuna lango la mbinguni, kuna sehemu ya ardhi ni malango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa eh? Sogea mbele kidogo. Nataka nikuonyeshe kitu kingine kwa habari ya ardhi. Namna ambavyo ardhi ikiwa na laana inavyokuwa na uwezo wa kufanya vitu visitokee. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, nitasoma mstari wa 14 mpaka 17. Mwanzo 3 14 17. Hizi siku mbili za wiki ijayo sitafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni siku za maombezi. Ndio maana nataka uanze kuelewa hivi vitu mapema. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 14 na 17. Biblia inasema, na hii ilitokea baada ya Eva kula tunda na kumpa mume wake pia. Wakati mwingine nikisomaga hii nampendaga sana Eva. Eva hakuwa mchoyo. Tujifunze kuangalia na positive. Bwana Yesu asifiwe. Tunda moja lakini alimsubiri mumewe. Kala yeye kampa na mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukifundisha kwa habari ya upendo tusisahau kuliongelea hilo. Maana unajua kila mtu akimwongelea hapa Eva anamchamba Eva. Biblia inasema Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Nami, ona sentensi hiyo, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Kuna watu wengi waga wanajiuliza, kwa nini wanawake wanapataga shida sana na nguvu za giza? Hili ndio jibu. Mungu hakuweka uadui kati ya nyoka na mwanaume. Aliweka uadui kati ya nyoka na nani? Na mwanamke. Anasema nami nitaweka uadui kati ya yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Ndio maana mpaka leo hii laana, mpaka leo ukimuona nyoka hata kama anakatisha unajisikia kumpiga. Unajua kuonaga hiyo? Nyoka amepita ndani yako tu unasikia huyu ngoja nimponde kichwa. Na nyoka naye akikuotea anakung'ata kisigino. Ashukuriwe Mungu tunavaa viatu. Anasema akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Sasa ona anachokisema kwa Adamu. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Ukiangalia, Mungu hakumlaani Adam, Mungu alilaani ardhi. Akasema siku zote za maisha yako utakula kwa uchungu Adam. Na kama alilaani ardhi, maana yake popote Adamu atakapofanya kazi, popote atakapoenda, itakuwa ni juu ya ardhi. Na ardhi itamfanya aishi kwa maisha magumu sana. Ndio maana changamoto walionayo wanaume ni swala zima la uchumi. Ukitaka uone wanaume wengi sehemu, itisha semina ya uchumi.
Anasema ardhi imelaaniwa. Kwa laana haiko kwa Adamu, ila laana iko kwenye ardhi. Ila popote Adamu atakapokuwepo, ile ardhi itathibitisha na itakamilisha ile laana iliyopo. Kwa kumbe ardhi inaweza kubeba tamko, inaweza kubeba neno na ikatekeleza hilo neno. Ndio maana wanaume wanaweza wakawacheka wanawake wakasema wanawake wanasumbuliwa sana na nguvu za giza, lakini waangalie wenyewe wanaume na wana struggle na uchumi. Ardhi kila siku inawatandika. Ndio maana wanalalamika kila wakati, tukituma wanasema tutume na ya kutolea. Mwanaume anafanya kazi, anatoka jasho, lakini ile hela hata inapoishia, na kesho anarudi tena anafanya. Mwanamke anaweza akakaa, anapaka rangi, anatengeneza kope. Mwanaume anabeba matofali, analeta hela, mama anatumia, afu anarudi tena kwenye matofali. Ni ka principle ambacho kalikuwepo toka zamani. Kwa hiyo ile ardhi ilibeba laana. Nachotaka uone, kumbe ardhi inaweza kusemesha neno na hilo neno likakaa juu ya hiyo ardhi. Nakumbuka nikiwa form 5 nilialikwa Bagamoyo. Kulikuwa kuna seminar ya siku 6 na tulikuwa tumeitwa watumishi watano. Kila mtumishi ana siku moja. Na mimi nilipangiwa siku ya kwanza kwa sababu nilikuwa nasoma. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda pale, nimejiandaa ili nisimame siku hiyo. Nimefika pale, watu wamefika, mchungaji akaniambia, kwa kweli unajua wewe ni mdogo mdogo, kwa hiyo unaweza ukasogea, tutakusogeza kesho. Kuna huyu mchungaji ataanza leo. Umejiandaa kweli kweli. Kwa hiyo nikasema haina shida. Nikakaa, siku hiyo akafundisha mchungaji mwingine, mimi nikapelekwa siku inayofuata. Siku inayofuata nikapelekwa siku inayofuata. Ilikuwa nianze Jumatatu mpaka imefika Alhamisi sijasimama. Wote wanaokuja, na unajua hakuna kitu kigumu kama kujiandaa kusimama madhabahuni. Kama unafikiri nakutania, ngoja nikupe mic dakika 5 hapo. Nina mwanangu mmoja ni mtumishi wa Mungu, nilikuwa namfundisha, najifunza, tunaomba kila siku. Siku hiyo nimeita watu kuokoka, nikampa mic aongoze watu sala toba. Amesahau. Ameshika mic, kasahau sala ya toba. Ikabidi niingilie kati pale. Sasa fikiria umejiandaa siku ya kwanza hamna, siku ya pili hamna. Imefika Alhamisi, moyo wangu ukaumia sana. Nikasema hapa kuna shida ya kiroho. Aidha mimi nina shida au kwenye kanisa kuna shida. Lakini kama kwenye kanisa kuna shida, mbona wenzangu wanapita? Nikiwa kwenye maumivu ninaomba, ninaomba, ninaomba. Roho Mtakatifu akaweka wazo. Akaniambia, omba hii ardhi ya Bagamoyo ikupokee. Kwa nikabadilisha mfumo wa maombi. Nikaona rahisi, labda mchungaji anipendi, anashindwa kuniambia, anatumia hekima. Nitafika mpaka Jumapili. Sehemu naishi afu sijasimama. Nikabadilisha mfumo wa maombi. Nikaanza kuzungumza na ardhi ya Bagamoyo. Siku ya Alhamisi nikaomba, nikasema, we ardhi ya Bagamoyo, mimi ni mtumishi wa Bwana, utanipokea by thunder by power. Nimekuja na neno la Bwana, sijaja na neno langu, lazima nisimame. Nikaomba, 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 afu nikasema ngoja. Mchungaji akanipigia simu, njoo. Lakini najua si ni ile ile toka Jumatatu mpaka Alhamisi. Kwa nikaingia pale, akasema unajua leo Alhamisi, yani nilidhamiria kabisa usijisikie vibaya, utasimama Ijumaa. Baada ya maombi ya kudili na ardhi. Nikasema sawa, nikakaa. Mtumishi anayetakiwa kuja saa 10 hafiki. Saa 10:30 hafiki. Saa 11 kasorobo hafiki. Akapiga simu akasema, bwana, niko hapa Mwenge muda mrefu, kuna gari ya jeshi imeharibika, kwa hiyo nashindwa kupita, na mimi kupanda boda boda siwezi. Kwa hiyo naomba liwalo liwezekanike, mimi niweze kuja kesho. Mchungaji akamwambia mtumishi njoo. Nikasema asante Yesu, kimeeleweka. Unaweza ukaweka chuki na bosi wako, kumbe bosi wako hana shida.
Unaweza ukaweka chuki na mke wako, kumbe mke wako hana shida. Unaweza ukadhani rafiki zako ndo maadui zako, kumbe marafiki zako hawana. Mungu akalaani ardhi na akamkuta Adam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumalizie na hii mistari ya mwisho. Utashangaa sana. Yeremia mlango wa 22 mstari wa 29 mpaka 30. Yeremia mlango wa 22 mstari wa 29 mpaka 30. Na huyu ni Mungu anazungumza kupitia kinywa cha Yeremia. Ona anachokisema baada ya Mungu kukerwa. Anasema hivi: e nchi, nchi, nchi. Mungu karudia mara ngapi? Mara tatu. Mungu karudia mara tatu, na anazungumza na nchi au anazungumza na ardhi. Sasa swala la kujiuliza, kama Mungu anazungumza na ardhi, maana yake ardhi ina nini? Ina masikio ya kusikia. Mungu aliyeiumba ardhi hawezi akazungumza na kitu kama anajua hicho kitu akifanyaje? Hakisikii. Ndio hapa ambapo inakuwepo shida, kwa sababu sisi Wakristo tunafikiri kuna vitu ambavyo havisikii, ila vitu vya kawaida katika ulimwengu wa roho vina uwezo wa kusikia. Ndio maana unaweza kuambia mguu kwa jina la Yesu pona, na mguu ka respond. Anasema e nchi, e nchi, nchi, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu. Imagine, anazungumza na nchi, anaambia e nchi, e nchi, e nchi, sikia neno la Bwana. Isikie. Alafu haishi kuambia sikia, alafu anaambia andika, nchi iandike habari za mtu huyu. Kwa kumbe ardhi inaweza kubeba maandishi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema e nchi, e nchi, sikia habari za mtu huyu na uandike. Manake sio tu ikisikia, ikisikia yanaweza yakapotea, lakini ukiandika unafanya hicho kitu kibaki kwa muda mrefu. Anazungumza nini kuhusiana na kuandika? Anasema andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Anaiambia ardhi kwamba andika habari za mtu huyu kwamba huyu mtu, kitu cha kwanza hana watoto. Kitu cha pili kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Sema zote. Anasema ardhi, sikiliza, mimi najua una masikio, ninataka uandike. Na kitu ambacho nataka uandike ni kwamba huyu mtu hana watoto, jambo la kwanza. Lakini kitu kingine ninachotaka kuandika, andika kwamba huyu mtu hatafanikiwa maisha yake yote. Niliposoma hivyo, ni bora Mungu angesema huyu mtu hatafanikiwa. Lakini anaposema maisha yake yote anazungumzia Januari mpaka Disemba, akiwa kijana au akiwa mtoto mpaka atakapokufa. Anasema huyu mtu hatafanikiwa maisha yake yote. Andika hicho kitu ardhi. Maana hapana mtu katika wazao wake atakaofanikiwa. This is very bad. Sio tu mtu asifanikiwe. Kwa mfano, labda alikuwa anazungumza, mwambie andika SUNBELLA hatakuwa na watoto, SUNBELLA hatafanikiwa maisha yake yote. Lakini sio SUNBELLA tu, na uzao wake wote. Manake anazungumza na watoto walioko viunoni mwangu. Manake hao watoto watazaliwa, watasomeshwa shule nzuri, watafanyishwa kila kitu, lakini kwa sababu ardhi imeandika, hawatafanikiwa maisha yao yote. Pata picha. Unaletewa wewe mtumishi, mtu kama huyu ambaye ardhi imeandika. Unamfikia tu unaanza kusema kwa jina la Yesu pepo la umaskini toka. It is impossible. Kama ardhi imeandikwa, lazima ardhi ifutwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes.
Chochote ambacho amekifanya adui lazima kiwe reversed ili mtu aweze kuchomoka. Kwa hiyo anazungumza, anasema uzao wake wote wote hautafanikiwa. Maanake anazungumza kwa habari ya generational. Ndio maana unaweza ukaangalia kwenye familia kuna kitu kwa generational. Kuna kitu kinatoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Ni kawaida kabisa hiyo familia hawawezi kuolewa kabla hawajazaa nyumbani. Na kinakuwa ni kitu ambacho kiko, hata binti ajitahidi vipi, akijitahidi kujitunza haolewi. Lakini siku tu atakaposhika mimba akazaa nyumbani, kuna mwanaume anakuja anatangaza ndoa. Unaweza ukafikiri ni kitu cha kawaida, ila ni kitu ambacho kimeandikwa kwenye ukoo wao, kwenye familia yao. Sasa kama Mungu anaweza kuandika, kuwa na uhakika shetani anaweza kufanyaje? Ni principle katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unaweza ukakuta kuna familia hata wajitahidi vipi hawatoki kwenye umaskini. Kuna kipindi tulikuwa tunakaa na Manga karibu na kituo cha polisi cha Oysterbay pale. Kwa ghafla nikiwa nyumbani nikasikia shangwe, ni kama watu wanapita wanaimba wanaimba. Alafu kuna binti wamemnyanyua juu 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 juu, wanamshangilia chini. Nikasema huyu atakuwa kashinda kitu gani? Na ukiangalia it's like a family. Yaani unaona wakina shangazi wamembeba. Nikauliza kuna nini ambacho kitoka? Sema kwenye familia yao hakuna aliyemaliza la saba bila kuwa na mtoto. Ilikuwa ni sherehe. Kavunja laana. Sio kaingia form 1. Kamaliza. Manake kumbe kwenye hako kaukoo hilo ni janga. Sasa kikawaida unaweza ukawacheka, lakini kuwa na uhakika wanajitahidi sana. Lakini kwa sababu vita ni ya kiroho hawawezi kushinda. Jambo lolote kama ni la kiroho, hata utumie bidii vipi, hauwezi kulishinda. Nilikuwa naongea na mama mmoja nilipokuwa Moshi hii wiki iliyopita. Kwao kuna limitation ya kutokujenga. Huyo dada ana hela sana sana. Moshi na Arusha ana jumla ya viwanja 16, lakini hana nyumba. Akipata tu hela, ghafla kinatokea kiwanja anachokipenda, ananunua. Akinunua anasema sasa nataka kujiandaa kujenga. Ghafla kinatokea kiwanja kingine kizuri, anasema nanunua hichi alafu nitajenga. Na hakuwahi kudhani kwamba ni shida. Siku naomba nasema kila mpaka uliowekwa kwenye ulimwengu wa roho watu wasivuke. Akashangaa kaanguka chini. Alafu spirit zikainuka ndani yake zinasema huyu hatakiwi kujenga. Unaona kikawaida ambapo ni sifa unaponunua ananunua hapa, ananunua hapa, ananunua hapa, ananunua hapa. Kumbe ka limitation. Kwa hiyo anazungumza anasema hawa watu sio tu yeye mwenyewe, lakini ardhi, hakikisha unaandika kwenye ukoo wake na uzao wake wote, asiwapo awaye yote atakayefanikiwa. Ikija katika ulimwengu wa mwili, mnashangaa ni familia ambayo ni watu wana akili lakini they are very poor. Unaweza ukashangaa watu wana mawazo ya biashara, anafanya biashara 14, 15, lakini hakuna hata moja inayoendelea. Hilo hilo wazo akimpa mwenzake, mwenzake anakuja na shuhuda. Anakuambia ni wewe ni mtu wa ajabu sana na una upendo. Yaani ona nilivyofanikiwa. Unaambia haya, afu ndani unarudi unalia. Na unajua kwa nini shetani anafanyaga hivi? Anataka kuhakikisha mahusiano yako na Mungu yanaharibika. Kwa sababu mwisho wa siku utasema hivi, Mungu, mbona wale Mbona hawa wanafanikiwa, alafu mbona mimi sifanikiwi? Lakini Mungu, kuna sehemu upendo wako kwangu sio. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna jambo. Ndio maana wiki ijayo tunataka tudili na vitu vyote vinavyohusisha ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Limitation zote. Kuna wakati nitakuwa nataja tu mikoa. Wachaga ni wakwe zangu. Nikisema Uchagani, ardhi za Wachaga, unaweza ukashangaa mizimu inaongea shimboni shimboni. Jina la Bwana libarikiwe. Ona mstari anaomalizia anavyosema, akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Anasema huo uzao hautafanikiwa hata kama utaketi kwenye kiti cha enzi. Manake hawa watu hata kama watapata mamlaka na watapata authority, hata kama watapata uteuzi kwenye nafasi ya juu sana, lakini kikawaida kwenye ulimwengu wa mwili hawataweza kufanya lolote. Sasa hivi vitu kwa sababu vinaandikwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ardhi, katika ulimwengu wa mwili zinatengenezeka sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano nilivyokuwa nakwambia, kwa mfano kama hiyo familia ambayo hakuna mtu anayevuka la saba akiwa salama. Manake nini kinatokea? Kwa sababu imeandikwa katika ulimwengu wa roho, usikute kuanzia wakiwa darasa la sita kuna wanaume wanainuka wanakuwa wanawataka. Na hao wanaume wanaoinuka sio kwamba ni wao wenyewe wanaenda, ni kwa sababu kuna force inawasukuma waende kule. Kama ni lazima uolewe mpaka uwe umezaa, ni lazima itakuwa hivyo kama hicho kitu hakijafutwa. Na kama hautaki na uwakubali wanaume, nguvu za giza zitatengeneza hata scenario, utashangaa watu wamekubaka, lakini kile kitu kimetimia. Kwa sababu ulimwengu wa roho una nguvu kuliko ulimwengu wa, na ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Kwa chochote kilicho katika ulimwengu wa roho kinakuwa superior, na kilichoko kwenye ulimwengu wa mwili kinakuwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda nifundishe kwa sababu nakuachia maarifa. Yaani hata kama sio wewe, lakini kuna scenario ukisikia unajua hii sio ya kawaida. Ndio maana tunajifunza alafu tunapata muda wa kuomba. Na kwa wale ambao tulikuwepo wiki ile nyingine, ninaamini kuna vitu utakuwa umeshaanza kuviona kwenye maisha yako. And you know kwamba hichi hakiko sawa. Unaiangalia familia yako, unaona kwenye familia yetu hili jambo sio sawa. Sasa tukishajua hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe assignment. Amen. Nataka nikupe homework ya kufanya. Chukua karatasi lako, kirudi nyumbani, afu anza kuiangalia familia yako, afu anza kuanalyze vitu ambavyo haviko sawa. Hakunaga pumu ya ukoo sijui, hakuna kitu kama hicho. Siku moja nilikuwa nafundisha, niko Dar es Salaam, nikamwambia ngoja niwaonyeshe namna ambavyo magonjwa ni spirit. Nafikiri iko YouTube. Nikasema roho ya pumu popote ulipo manifest. Hivi unajua karibu robo ya kanisa walibanwa na pumu. Wanaema Watumishi wakawa wanaombea, mtumishi John akaniambia, SUNBELLA, siku nyingine usifanye hivyo, maana tulikuwa tunaogopa watu wanaweza wakafa. Lakini baada ya kusema kwa jina la Yesu, pepo zote achia, pumu zote zikaondoka. Is it a physical pumu? No, sio pumu ya kawaida. Ingekuwa pumu ya kawaida isinge manifest. Ingehitaji healing ili huyo mtu apone. Manake ni spirit, ni ugonjwa ambao umeletwa na roho.
Ndio maana Biblia inasema huyu mtu, Yesu akaletewa huyu mtu aliyekuwa na pepo la kiziwi. Alipoliondoa lile pepo, yule mtu akafanyaje? Maanake ule uziwi ulikuwa ni spirit. Sasa angalia kwenye familia yenu, kuna vitu unaweza ukaviona very physical, lakini ukiviona vinapita kwa mtu mmoja mwingine vinasogea, jua ni shida. Kuna watu wengine unakuta kwenye familia ni pombe, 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 pombe. Roho ya ulevi inatawala. Na usijitie moyo kama wewe ndio umechomoka peke yako. Unajua hata ukifanikiwa peke yako ukawa juu, kama familia yako iko chini wanakuvuta. Kwa sababu lazima uwahudumie, si ndio? Kwenye hicho kidogo ambacho ulipata ungehitaji kusave, ungehitaji kujisogeza mbele, lakini ukipata tu kinabidi kiende nyumbani, kinabidi kiende huku, kinaenda huku. Kwa wakati mwingine ni kujua namna ya kuweza kutoka, sio tu wewe. Ibrahim akaambiwa utatoka wewe na familia. Simama hapo ulipo. Tunaenda kuwa na siku mbili za maombezi kwenye haya maeneo. Mungu anapoleta neno, ameleta kututoa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kuna watu ambao Mungu anataka kuwachomoa kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo ndani yako weka shauku, weka hamu. Kama unajua nyumbani kwako, labda hapa huko umekuja kikazi Dodoma, lakini umeshindwa kabisa kupata udongo kutoka kwenu, chukua hapo hapo nyumbani, alafu tutausimamisha kwa niaba ya udongo wa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usije ukabeba lisulfate la udongo. Tunachohitaji ni simbo, hata udongo uwe hivi, hata kama ni chembe tatu. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaonekanika mchawi ofisini umeweka udongo kwenye pochi. Tunahitaji kidogo tu as a sample. Amen. Kuna kuwa na kidogo, kama ni kwenye biashara unachukua kwenye biashara yako, kama ni kwenye kiwanja unatamani kujenga nyumba unachukua, popote ambapo umefikiri ni sahihi unachukua. Alafu tunaenda kumsihi Mungu. Na ninaamini siku hiyo watu watafunguliwa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi funika macho yako, tamshukuru Mungu, alafu utaenda kuandaa sadaka yako. Mungu, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya watoto wako walioko hapa, lakini pia na wengine wote watakaopata neema ya kusikiliza hili somo kwa njia ya TV, kwa njia ya YouTube, kwa namna yote ile Mungu. Ila hili ambalo umelisema likawe wazi kwao, na nguvu yako itakaposhuka kwa ajili ya kuwafungua ikawe halisi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa sababu utajidhihirisha. Asante Mungu kwa sababu hautakaa kimya. Na kila madhabahu ambazo Bwana udongo wake utafika kwenye ile eneo, ukajibu, ukajibu, ukajibu kwa ukubwa wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nikiamini, wote tuseme amen.